Mtazamaji wa Bongo Touch, moja kati ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanavisubiri kwa hamu ni kuona mjengo ambao Vanny Boy Rayvanny ameuandaa kwa ajili ya studio yake mpya kabisa. Kama unavyosoma hapo, inasomeka kama Next Level Music, moja kati ya lebo ambayo watu wengi wanahisi itakuwa ni lebo kubwa sana, na kiukweli sisi tumefika hapa kuweza kukupa kile ambacho kinaendelea na mambo ni mazuri. Ofisi inaonekana inawaka, iko branded kabisa, vitu ni vizuri, na nikasema kwamba kwa nini nisikusogezee kile ambacho unatamani pia kukiona, jinsi ambavyo watu wameamua kujitokeza. Hili ndio jengo ambalo Vanny Boy Rayvanny ameweza kuandaa kwa ajili ya wasanii wake ambao wataweza kuwa signed kwenye record label yake ambayo inafahamika kama Next Level Music. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kufahamu ni kwamba msanii Rayvanny yupo kwenye record label ya WCB na hapa ameamua kufungua lebo yake. So ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa blessed na Diamondplatnumz na akaweza kumbless baada ya kuona ameamua kufanya hiki kitu. Diamondplatnumz ameamua kumshika mkono kwa sababu ameweza kuonyesha hilo kwa kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba siku ya leo kutakuwa kuna uzinduzi rasmi kabisa wa Next Level Music, na watu wengi wameweza kukaribishwa, na ukiweza kuona pia kwa ukaribu kuna baadhi ya watu wameweza kujitokeza wengi sana, ingawa bado muda bado, ila watu wameweza kujitokeza ili kuweza kufuatilia kile ambacho kinaendelea hapa kwenye studio, kwenye mjengo huu. So maswali yamekuwa ni mengi sana na nikasema hapana, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanatamani kuona na kutizama, na maoni yamekuwa ni mengi sana. Sijui kwa upande wako wewe, maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho msanii Rayvanny ameamua kukifanya kwa kufungua record label yake kubwa kabisa, na ni lebo ambayo inaonekana malengo yake ni makubwa pia, kwa sababu ukitizama jina lake tu linasema ni Next Level Music. Kwanza nataka nipate maoni yako, view yako kwa msanii Rayvanny. Wewe unaonaje? Kwa nini? Yani maoni yako hasa yamekalia wapi?
Kwanza mi nipende kumpongeza msanii Rayvanny kwa kufanya jambo kama hili. Of course tunafahamu kwamba wasanii wachache sana hapa Tanzania ambao wana record label zao wenyewe, kwa sababu Diamond, Harmonize na sasa Rayvanny ndio wameweza kufanya vitu kama hivi na vimekuwa vitu vikubwa sana. Na anaweza kusema kwamba tutarajie mambo makubwa, mambo mazuri kutokana na msanii huyu. Watu wengi tunamfahamu ni msanii mzuri, msanii ambaye anaimba mziki mzuri na anajua nini ambacho anakifanya. Na of course hatuwezi kuacha kusifia record label ambayo ametoka. Ni moja kati ya record label kubwa sana hapa nchini Tanzania na ni record label ambayo inafanya vizuri sana. Wasanii wote wanaopita pale lazima wafanye vizuri. Tunafahamu alikuwepo Harmonize pale Wasafi, na baada ya kutoka tumeweza kuona mambo makubwa ambayo ameyafanya mpaka sasa hivi anajitegemea yeye mwenyewe na anafanya mambo yake ambayo of course yameenda kuleta tija katika tasnia hii ya Bongo Flava. So kwa msanii Harmonize ni jambo kubwa sana na ni jambo ambalo kwa msanii Rayvanny ni jambo kubwa sana na ni jambo ambalo anapaswa kusifiwa sana kwa sababu amekuja kuongeza chachu katika mziki huu wa Bongo Flava. Tutakuwa hatuna zile ambazo wanasema labda Team WCB, Team Konde Gang. Sasa hivi kutakuwa kuna Team Next Level Music. Na hii ni kweli itakuwa Next Level Music kwa sababu Rayvanny ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye Bongo Flava na tunajua kazi yake ambayo anaifanya. So watu wengi wanasubiria kwa hamu sana na imani mashabiki zake na wadau mbalimbali wa muziki walikuwa wakisubiria sana jambo kama hili lije litokee kwa msanii Rayvanny. Lakini kikubwa ambacho kimewafurahisha watu, Rayvanny amefungua record label hii, lakini hajatoka katika record label ya WCB wala hajaleta conflict yoyote kama vile ilivyotokea kwa msanii Harmonize ambaye alitoka katika record label ya Wasafi katika hali ya utofauti kidogo, lakini alienda kufanya jambo lake na Mungu akabless akaweza kufika mbali. So msanii Rayvanny anaweza kusema anaweza kuja kufanya jambo kubwa sana kutokana na kwamba ametoka na blessings zote za pale WCB za Diamondplatnumz ambaye yeye ndio amekuwa kama anawalea pale WCB, yeye ndiye amegundua vipaji vyao, tunaweza kusema hivyo. So mpaka Rayvanny kuja kufanya jambo kama hili, lakini lazima tuseme kwamba ni hatua kubwa sana amepiga hapa nchini Tanzania, kwa sababu wasanii wachache sana ambao wanafanya mziki huu hapa nchini Tanzania hawana record label. So Rayvanny kwa miaka yake 5 tu ambayo tumeweza kumfahamu ameweza kufanya jambo kubwa kama hivi. Unaweza kuangalia Ofisi jinsi ambavyo ilivyo ni ofisi kubwa, ni ofisi nzuri, ni ofisi ambayo kiukweli ina hadhi ya msanii mkubwa hapa nchini Tanzania. So Rayvanny tunaweza tukumweka katika moja kati ya wasanii ambao wakubwa na wanafanya vizuri katika mziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Lakini nirudi kwako Mr. JS, ni jambo gani ambalo unahisi labda Rayvanny ataanza nalo baada ya kufungua hii record label yake? Ni kipi ambacho unaona anaweza kaanza nacho?
Okay, nafikiri labda kutambulisha wasanii ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanatamani kuona wasanii ambao watakuwepo kwenye hii lebo kwa mara ya kwanza kabisa. Watu watafurahi kuona msanii wa kwanza kusainiwa, unajua zile nyimbo ambazo zitaanza kutoka zikiwa chini ya record label hiyo ya Next Level Music, na vitu ambavyo wengi wanatamani sana kuviona. Kwa hiyo nafikiri Vanny Boy ataanza na vitu kama hivyo ambavyo ni vya msingi sana, na msanii wa kwanza atakuwa blessed sana. Watu wengi wanaweza wakafurahi kumuona msanii wa kwanza ambaye atakuwa kwenye record label hii, na hicho nafikiri ni kikubwa sana. Lakini wewe pia unaweza kutuambia kwenye sehemu ya comment, unahisi kitu gani ambacho kitaanza kabla ya msanii Rayvanny anaweza kafanya kitu gani? Ukituambia kwenye sehemu ya comment utakuwa umetisha zaidi. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii as Bongo Touch, Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu,